Hii ni Maisha Kamili.
Twakufungulia Biblia
Uyaone maisha.
Uyaone.
maisha.
Karibu sana ndugu mtazamaji, leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, mwisho wa wiki, tunapopitia masomo yote tuliyoyapitia kwa wiki hii, na leo sasa tunapitia pitia vichwa vya somo tulivyovisoma na maswali, mambo ya muhimu nzito nzito.
Yale mambo ya muhimu, yale mambo ya muhimu, pointi nzito nzito zile. Naam.
Karibu sana, wenyeji wako ni mimi Geoffrey.
Nami Enos Mwakalindile,
Arnold Lubinza.
Kwa pamoja tunawakukaribisha, na kabla tujaanza basi tupate kuomba.
karibu sana. Yeah.
Baba mwema, Mungu mtakatifu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru maana umetembea nasi kwa wiki nzima, na siku ya leo tumefika mwisho. Tunapopitia mambo muhimu tuliyoyaona katika masomo haya ya wiki hii, uwe nasi, tufundishe, uwe na msikilizaji wetu na mtazamaji wote, tuende kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Amina. Karibu tena, tuko katika kutafuna chakula hiki ambacho tumekuwa tukishiriki wiki nzima chini ya kichwa upendo wa kiagano, upendo wa Mungu wa kimaagano. Ni kama picha hii ya ule upendo ambao unatuvuta kuingia katika agano na Mungu. Ni kama jua tunaloliona. Mungu anaangaza upendo wake kwa kila mtu na kwa nguvu ile ile bila ubaguzi. Neema imefunuliwa kwa watu wote.
Wote
Neema ni hiyo hiyo.
Moja.
Sasa angalia hilo jua. We hapo ulipo linakuangazia kama mimi
ndio
na kama wewe, alijabagua.
Kama mimi pia.
halijabagua.
Alijabagua mtu.
Ndivyo upendo wa Mungu ulivyo.
Amina.
Amina.
Nadhani tumeuona huu katika watu wasiostahili kama yule mke wa Hosea, kwa watu ambao wanasamehewa madeni makubwa, ni rehema, deni kubwa, deni dogo, wote wanapewa rehema, wamesamehewa. Wanaojiona wamekosea sana, wanaojiona, yani Mungu wote anawahurumia. Sasa hili linatoa faraja yote kwamba Mungu anakupenda kama anavyompenda askofu fulani au fulani ambao unahisi yuko karibu na Mungu zaidi kuliko wewe, kama eti anakupenda sawa sawa.
Kubwa sana. Sana. Kwanza inaonyesha upendo wake hauna upendeleo.
Inaleta faraja,
Inaleta faraja kubwa sana.
inakusukuma uishi namna fulani tofauti unapotambua upendo huu.
Inanisukuma kwa sababu
Pamoja na yote, hii nayo inajaribu kukuza, inajenga imani yetu kwa Mungu, kwamba Mungu hana upendeleo. Mungu ni Mungu mwenye upendo. Na hata tulivyokuwa tunaangalia kwamba upendo wake kwa wote.
Kwa wote.
Sasa ukiona kwamba hata wewe ambaye sasa upendo wako ni kidogo, lakini Mungu anawapenda wote. Katika jamii kuna watu ambao wanaweza wakaonekana kwamba hawafai kupendwa, lakini Mungu anatupenda wote.
Wote.
Kitendo cha kuona kwamba Mungu anatupenda hata na wale tunaowaona hawafai kupendwa, ina mimi mwenyewe inanijengea imani kwamba Mungu wetu huyu ni wa upendo, anapenda wote.
Anapenda wote. Hiyo inaleta tofauti yote katika maisha yetu, namna tunavyoitikia, namna tunavyoishi upendo huu.
Inaleta tofauti kwa sababu kama Mungu anawapenda hadi watu ambao wanaonekana si wa kupendwa, mimi ni nani nisipendwe?
Kwa hiyo na wewe unajisikia kumpenda sasa.
Najisikia kupenda, kupenda na Mungu.
Kumpenda. Ni sasa mimi nasema turudi kwenye mfano huu hapo juu. Wewe ulikuwa kwenye giza, umekuta mwanga umetokea, ni asubuhi, umepambazuka. Unaweza kufanya maamuzi ya kusema nivute shuka, niendelee kulala, unarudishia pazia vizuri, uendelee.
Au ni
Lakini
asubuhi imefika.
mwangaza unakuambia unaweza kuamka na ukaanza kutembea, usijikwae, na unaweza kufanya kazi zako, ukapata hela, ukafanya, ukahudumu na vitu kama hivyo, si ndio?
Fanya shughuli zako.
Au ukabakia. Kwa hiyo mwangaza tu wa asubuhi ule unatuamsha
Sawa.
Ndio.
tutoke. Upendo wa Mungu usio na masharti na mipaka ukatufikia pale utulipo. Kama kweli umetufikia na wewe sio kipofu. Maana unajua shida ni nini? Unaweza upendo huko hapo juu, Unaangaza pote lakini umefumbia macho.
Mm.
Kuna watu wanahuzunika sana, wanasema Mungu anipendi, mimi sioni kama Mungu ananipenda, lakini kumbe amefunga macho.
Mm.
Kwa hiyo huwezi kuitikia upendo wa Mungu kama uoni.
Mm. Huwezi.
Tumezungumza sana kuhusiana na mambo ya upofu haya, kutoona Mungu amenisamehe kiasi gani, kutoona Mungu naye ananijali, alikufa msalabani Bwana Yesu kwa ajili yangu, lakini kumbe ni kweli amekufa kwa ajili ya wote, neema imefunuliwa kwa ajili ya wote, na wote uitikio wetu sahihi ni kufungulia macho jua linaloangaza lenye kuponya
Mm. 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 Amina.
Amina.
kwa miale yake.
Mm.
Labda swali lingine ambalo litatokana na Zaburi ya 103 fungu la 17 na 18. Hebu tusome hapo kwanza.
Mm. Zaburi 103
Zaburi 103 fungu la 17 na 18.
17 na 18.
Bali fadhili za Bwana zina wamchao tangu milele hata milele, na haki yake ina wana wa wana.
Mm.
Maana wale walishikao agano lake na kuyakumbuka maagizo yake ili wayafanye.
Huu upendo wa milele ambao unaenda mpaka kwa wana na wana,
Mm. Mm.
upendo wa Mungu
Mm.
unategemea mahusiano gani kwa hao wana na wana au wana wa wana?
Mm.
Mahusiano gani na yeye? Unategemea wewe na mahusiano gani na yeye?
Wana na wana au mwana na wana.
Anasema upendo wake wa Mungu ni wa milele, lakini
Mm.
Wana wa wana.
kizazi hata kizazi
Sawa.
cha wana wenye sifa gani?
Mm. Wenye sifa ya kutambua upendo wa Mungu,
Pale anasemaje hilo fungu kwa maneno ya hilo fungu?
fadhili zake.
Na wewe
Yaani wanasema 18, wale
18 pale
Kao agano,
walishikao agano lake
namalizia,
na kuyakumbuka maagizo
walishika.
maagizo yake ili wayafanye.
yake ili wayafanye.
Aha.
Mm.
Sawa kabisa.
Mm.
Sasa hii inafunua nini kuhusiana na upendo wa Mungu wa milele kwa watu wa aina hii?
Mm.
Kumbuka swali la kwanza lilikuwa linazungumza upendo wa Mungu ni wa watu wote,
Sawa.
lakini upendo huu wa wana na wana wale wazishikao amri za Mungu.
Mm.
Ule wa kwanza, ile swala fungu la kwanza, na hata wale ambao hawampendi, yani upendo unaangaza popote.
Mm.
Lakini hawa, hii inazungumza nini kuhusiana na aina ya upendo huu wa Mungu ambao sifa yake ni ya kudumu
Okay, agano. Mm. Wa milele.
kwa watu ambao wanakumbuka agano lake, wanashika neno lake. Inazungumza nini juu ya huu upendo tukiunganisha na ile ya iliyopita? Imekaa vizuri?
Imekaa vizuri. Inaonyesha Mungu alitupenda kumbe tokea zamani. Tunasoma alichinjwa kabla hata miisho ya dunia, kabla hata mwanzo wa dunia, kabla hata mwanzo.
Kabla ya kuweka msingi wa dunia.
Kwamba Mungu hata kabla sijaingia, yeye tayari ameshajitoa kwa ajili ya kuja kuniokoa mimi.
Alipenda.
Ameshanionyesha upendo wake. Mimi nakaa nikitafakari sheria zake au amri zake kama njia moja ya mimi kuboresha uhusiano wake na yeye. Ananiita tuingie katika agano pamoja naye. Yaani niseme kwa lugha nyingine, sio agano lile la kiutumwa, hapana, sio la kiutumwa, lakini la kujibidisha, kumbuka matendo yake makuu na kushika maagizo yake.
Kukumbuka matendo yake na kushika maagizo yake, ambayo ndio yapi hapo?
Maagizo yake kupenda wengine kama nilivyopenda mimi, kusamehe kama nilivyosamehewa, kuonyesha rehema kama nilivyoonyesha rehema.
Kusamehe kama alivyosamehe. Namna hiyo.
Na maagizo yake ili
Mm.
Na maagizo.
tuyafanye.
Mm.
Maagizo ametuagiza tufanyeje?
Samehe
Mm.
Tusamehe, tutende rehema, tuwapende,
ni tutende rehema, tupende haki, amani.
Mm.
amani.
Huo ndio unahudumu huo kwa watu wanaosikiliza.
Ndio. Mm.
Vipi ule tuliozungumza kama jua linaloangaza mahali pote linaweza likakoma?
Hapana, haliwezi kukoma.
Jua linaloangaza kwa wote. Sasa upendo, uzuri wa upendo ni kwamba mpokeaji unaonyesha upendo, sawa? Anayepokea anaufurahia, lakini kuna yule mwingine ambaye haupokei ule upendo. Sasa Mungu pia tulisoma pia wiki hii na wiki iliyopita, ana haki, upendo wake pia una haki. Wanayeng'ang'ania sawa, na wanaopuuzia sawa, wakaende kuona uovu
Na wanaopuuzia.
Upendo unaweza kuendelea kuangaza tu kwa mtu ambaye amefumbia macho. Yaani ile jua linaweza likaangaza. Mimi sitaki jua, nafunga nani pazia na shuka navuta na sitaki.
milele.
Kutotaka jua kwako halitazuia jua kuwaka.
Litaendelea kuwaka.
Jua litaendelea
Itaendelea kuwaka.
Kwangu hapo litaendelea kuwaka.
kwako wewe, kwa sababu yani wewe ulitaki jua, yani unajitoa kwenye jua pale, kwenye uwepo wa jua.
Umelikataa. Unafunga dirisha.
Sasa kwa hiyo itabidi wewe uingie gizani kule ambapo jua halitaonekana.
Nimefunga. Okay. Sio kwa sababu Mungu amekataa kukupenda,
Hapana.
Wewe mwenyewe
ila kwa sababu umekataa kupendwa.
Shingo ngumu.
umekataa kupendwa wewe mwenyewe, na au
Okay. Kwa hiyo kwa mtu kama huyo nani hilo jua halitaangaza, si kwa sababu jua limekataa kufika chumbani kwake au moyoni mwake, ila yeye amekataa
yeye mwenyewe
Amelikataa lisifike kwake.
kufikiwa.
Kaenda kujificha.
amekataa kufikiwa.
Atakuwa mgonjwa nini? Unakataa jua na mapepo. Twende swala la tatu. Swala la tatu, haya yote tuliyozungumza yanaleta tofauti gani katika mahusiano yetu na Mungu? Vile vile tunaweza tukafikiria mahusiano ya watu wengine ambao wamemkataa Yesu au hawatambui upendo wa Mungu na wana huzuni, hawana furaha tena ya kuliangalia jua na nini. Eti haya mambo yanatusaidiaje sisi kama sisi wapokeaji au wanaagano na wale wengine ambao wamekataa, wamegoma, ambao kwa kweli tunaona giza si huzuni na wana huzuni.
Huzuni. Kwa kweli kuna kitu tofauti mbili.
Tuzungumzie tofauti hizi.
Uhusiano wangu mimi na Mungu na wao pia namna ambavyo wamekataa.
Tukianza labda na wako Nanzia, inaleta huu ufahamu huu unaleta tofauti gani kwako?
Inaleta tofauti. Unaleta tofauti. Kwanza inanifanya nizidi ku
Appreciate.
appreciate zaidi. Nikikumbuka zile dhambi kubwa Mungu amenisamehe sio kidogo, unanibidisha kufanya nini? Kumpenda yule Mungu ambaye amejitoa kwangu. Lakini nikimwangalia mwenzangu, hivi ni kweli kama kajitoa bure kwa ajili yake, yani sasa hivi ikitokea amekufa, lakini bado amejitoa kwa ajili ya maisha yake. Yaani ile huzuni zake kazibeba, lakini bado unakata hivi kweli wewe uko okay, unaweza kichwani useme ni mtu ambaye ni yuko sawa. Unakataa mimi ambaye ana
Ndio wanasema una mapepo ni. Hebu sikiliza. Yesu unakumbuka Yesu alichozungumza mahali fulani akasemaje? Kama nuru ya mtu iliyoko ndani yake ikigeuka kuwa giza, si giza hilo.
Giza mara mbili.
Yaani kwa mfano, yaani wewe macho yako badala ya kuwa yanakuonyesha nuru utembee, ni kipofu, imepofuka. Inamaanisha hilo ni giza kubwa ambalo hata usiku, hata usiku, uwe ni usiku wa manane, uwe
Totoro.
Hiyo mchana
ni mchana wa saa 6, yani wewe kwako ni giza. Ni giza, hilo ni giza kubwa basi. Na hilo kwetu linaweza likatuhusu, hiyo hatari ipo, hiyo hatari.
Ipo.
ipo.
Ipo. In fact hata Waebrania pia aliongelea swala. Waebrania pia alisema ikiwa tumeonja vipawa vya hata ulimwengu unaokuja, alafu leo ukasema usio Waebrania, naomba nisome ile fungu kama kwa ruhusa yako.
Wewe naipenda Waebrania. Tusikie.
Waebrania hapa niliongelea vizuri. Waebrania
Japo sio Biblia yako, sio utaiona haraka.
tutaiona kwa neema zake Mungu.
Sio tano.
5 5 5.
Tunaweza tukaendelea, nikipata tutaishika.
Aha, kuna kufuru, yani kunasema kudharau dhabihu inazungumzia
Ehe. Yaani umeonja hadi vipawa vya dunia ijayo, alafu kadhaa ukasema kwamba hapana, hii sio.
Hilo fungu nadhani yafahamika.
Mm, mm,
Yaani ni kama kukinai, ni kama mtoto wa nyumbani amezoea chakula, amekinai, anaona kawaida.
mm, mm,
Anamwaga tu
Yaani upendo wa gharama unaona kawaida, rehema za gharama zimetolewa bure unaona kawaida.
mm,
Ndio upofu ni hatari yenyewe kubwa.
mm,
Sasa tunawezaje tukaepuka hatari hii? Yani maana unajua upofu ni kitu kimoja cha hatari sana. Ndio upofu hatari sana.
mm,
Dawa ya macho hii. Maana nasema mahali fulani anasema nakupa shauri, tafuta dawa.
mm,
dawa ya macho. Dawa.
Tunaitafutaje dawa ya macho? Tupate kuona upendo huu, tupate kuthamini, tupate kuitikia.
mm. Nadhani nimelipata ili fungu sita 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 hapa anasema kwanza, fungu la kwanza tunaweza tukaanza.
Hebu ya sita. Fungu la ngapi?
Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikie ukamilifu. Tusiweke msingi tena wa kutuzibia kazi zisizo na uhai wa kuwa na imani kwa Mungu na mafundisho ya ubatizo kuelekea kwa tatu anaendelea na hayo tutafanya Mungu akitujalia. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni
Nuru, kukionja kipawa cha Roho Mtakatifu cha mbinguni,
na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo,
washirika wa Roho Mtakatifu, neno zuri, injili hii, nguvu za zamani zijazo, umilele huo.
wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri.
Mara ya pili kwa nafsi zao tapataje kupona tukikataa wokovu mkuu namna umeonja.
Yaani umeonja.
Afu unakataa tena.
Kwa hiyo niseme sasa, naomba nikwambie, nilikuwa nimekuuliza swali hapa wakati naunganisha, nilikuwa nimemuuliza hapa swali la kwamba tutawezaje kutokataa, yaani tusifikie kukataa, kudharau, kukejeli, kumsulubisha Yesu mara ya pili,
Mm, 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 mm. Sikia. Mm, mm, mm,
na kuishi maisha poa, anaita poa lakini ni hatari.
mm.
Si anasema njooni kwangu mnunue dawa ya macho mpate kuona.
Sawa.
Sasa unanunuaje kama sio kwa maombi?
Mm.
Mimi nimeona hatari nyingine ninapokaa hivi afu nashinda kukumbuka tangia asubuhi mpaka jioni hii, sikumbuki dhambi niliyotenda. Unajua nao ni hatari.
Ni hatari.
Sikumbuki kama kuna chochote nilichodaiwa na jirani yangu na nini. Yaani naona tu sababu ya kushukuru bila kuungama udhaifu na uhitaji wa neema yake.
Mm, mm.
Mimi ombi langu ni hili: Bwana nionyeshe nilipopungua, nionyeshe ulikonitoa.
Amina. Mm, mm.
Kwanza nikimwambia nikumbushe ulikonitoa, inanifanya niwe na shukrani kwa upendo wake.
Sawa sawa.
Amenitoa mbali, siwezi kurudi nikotoka, si ndio hivyo?
Mm.
Lakini pia naweza nikasema Mungu nionyeshe nisiyoyajua.
Sawa.
Kama Yeremia anasema, chunguza moyo wangu, moyo ni mdanganyifu sana, una magonjwa ya kufisha, nani ayajua yuko ndani?
Mm, mm,
Wewe mganga, wewe mtibu moyo Bwana, wewe surgeon, angalia hisia zangu, misukumo yangu ya moyoni, matamanio yangu. Alafu lingine akikuonyesha usichukulie poa, maana Roho wa Mungu pia ukimwambia anakuchukulia poa.
mm, mm,
Kama ni dhambi mwambie iondoe, ndio maana ulikuja. Na kadri unavyoondoa dhambi ndio upofu unavyozidi kutoka. Kadri anavyokusamehe dhambi na anavyoondoa dhambi ndivyo ule upofu unatoweka na moyo wa shukurani unajaa zaidi.
mm.
Sio kurudi tena matopeni, wa kuendelea kutunza utakatifu wa Bwana.
Amen.
Tunataka, kuna watu labda nimalizie, kuna wale ambao mpaka sasa hivi rafiki yangu labda auhisi ya kwamba Mungu anakupenda kivile, labda kwa sababu ya machafu ulionayo au uzoefu mgumu uliopitia.
Mm,
Kama hilo jua linavyoangaza, una ushahidi wa kutosha hapo ulipo, umefikiwa na miale ya baraka za Mungu, nguvu za Mungu, na anakuita upate kutubu. Swala ni kufungua macho, na ndicho ambacho tunaenda kuomba baada ya hapa.
Amen.
Lakini pia ikiwa kama wewe ni muumini, lakini pia umejawa na uchungu, moyo umeziba, uoni sababu ya kusamehe na nini, basi tunaenda kuomba pia.
mm,
Inawezekana haujautazama tena upendo wa Mungu, umulike mambo ambayo umemfanyia Mungu, ungepaswa uteketee, uangamie, lakini amekurehemu.
mm, mm, mm. Amina.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya jina la Yesu ambalo lina, kwa hilo tunaokolewa kwalo, Asante Baba kwa ajili ya nuru inayoangaza ya elimu ya Mungu usoni pa Yesu.
Mm,
Kama ni upendo tunauona, kama ni hekima tunaiona, kama ni uweza na nguvu tunaziona. Baba, tupe kuziona tena na tena. Tunakataa kiburi, tunakataa kupotezea, tunakataa kudharau, tunakataa kudharau wokovu mkuu namna hii uliotuonyesha. Baba, umetukaribisha katika agano na wewe, tufurahie ya mezani mwako, chakula chako, uzima wako, nguvu zako, Roho Mtakatifu. Baba, tunakuomba ukatupe njaa na kiu ya kutafuta baraka hizi kwa kukusikiliza, kwa kutii, kwa kukumbukia yote uliyotufanyia.
Amina.
Baba, tunakataa yote yanayosimama mbele yetu ambayo yanaleta machungu, yote yanayotufanya yanayoonekana kama ni ya maana zaidi katika mioyo yetu kuliko wewe. Baba, turehemu, tulete tena wiki nyingine, tutazame upendo huu, maana tunaomba kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Amen.
Karibu sana na tumefikia mwisho kwa wiki hii, lakini wiki ijayo tuna somo jingine zuri sana ambalo lina kichwa kinachosema kumpendeza Mungu, somo la tatu.
Kwa wiki Amina.
Kumpendeza Mungu.
Karibu sana. Hii ni Maisha Kamili, Temboni, Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana.
Karibu sana.
Amen.